Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, siku ya leo ni siku ya Ijumaa, na nashukuru kwa wale wote ambao wameweza kuwasili na kutimiza siku hii, kwa maana siku hii ni siku muhimu, ni siku ambayo ni siku bora, ni kama siku Idi, siku ambayo kila mmoja lazima awe ni mwenye kusherekea au mwenye kukaa kwa amani na kuwa na mapumziko ya Ijumaa njema. Siku hii ya leo tunaweza ama tutaangalia haya maneno ambayo huyu bwana aliyeyatamka anayejiita Harmonize kwa ukosefu wa elimu aliyo nayo katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Elimu ako nayo ni ndogo, ila cha muhimu tutaangazia moja baada ya jingine tuweze kufuatilia kupitia katika vitabu vitukufu. Kando na hiyo, kwa maana ashatoka katika Uislamu hadi paka jina akalibadilisha ya kisanii na kujiita Harmonize. Siku ya leo tutaangazia na kuangalia katika kitabu ambacho ni Biblia, tuone jinsi ambavyo inatueleza kuhusu utukufu wa mwanamke na sifa zake na levo yake na daraja yake. Kwa maana sisi wote tumeumbwa na sisi wote ni binadamu na sisi wote tumetokana kwa kizazi kimoja cha Nabii Adam alayhi salam. Ukisoma Biblia usome Qur'ani, bado maelezo ni yale yale. Na katika Biblia ama katika vitabu vitukufu vya Mwenyezi Mungu, maandiko yanakueleza kuwa ya kwamba Mwenyezi Mungu katangulia kutengeleza bin Adam, akatengeleza mwanadamu, na pia baada ya kumaliza kutengeleza mwanadamu kwa muda, Adamu akiishi kivyake, aliona si vyema, ndipo katika ubavu wa Adam akautekeleza ubavu wake, akaweza kutoa ubavu mwingine. Ina maana Adamu akasalia na ubavu moja, na ubavu moja ukatolewa material za kutengeleza mwanamke. Na alipotengeleza mwanamke, kwa maana Adamu ndiyo alikuwa muumba wa kwanza na Hawa akawa baadaye. Kwa maana Mwenyezi Mungu aliona kuwa ya kwamba Adam anastahiliwa msaidizi, ndipo alipotengeleza mwanamke kutokana na mbavu za Adam. Ni sawasawa na vile unaweza kuwa kama wewe mtoto umezaliwa na wazazi wako. Wazazi wako wanapokuzaa wewe mtoto huwezi ukawa mkuu kuliko wazazi wako. Wewe mtoto huwezi ukawa kichwa au huwezi ukawa mkuu kuliko wazazi wako.
mbali mtoto unakuwa chini ya miguu ya wazazi wako. Na pia vile vile, kwa maana Adamu ndiyo kizazi ya kutuzaa sisi ama ya kutolewa material za kutengeleza mwanamke, lazima aliyetengelezwa awezi akawa mkuu kumuliko yeye. Na hata kama atasifiwa kivipi, aweza akasifiwa zaidi kuliko mwenye bidhaa. Tukisoma katika maandiko kuhusu yale matamshi ambayo huyu Harmonize aliyoyatamka, huenda Mwenyezi Mungu akawa mwanamke, huenda ama kwa nafsi yake ilimuonesha, kwa maana amerudi pia akajibu na kusisitiza kulingana na kisasa, akasisitiza vizuri, si ati aliongea akiwa ni mlevi. Kwa hivyo hata kama wakati ule alikuwa mlevi, lakini saa hizi amerudia na akayatamka vizuri, huenda na akasema huenda Mungu akawa mwanamke, kulingana na utafiti wake wa miaka 30 huenda ambaye ako nayo. Sijui ako na miaka 30 ama ako na miaka ngapi. Tukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:34 inatueleza hivi: kwa maana Mungu si Mungu wa machafu, kama jinsi ambavyo Harmonize alimchafua Mwenyezi Mungu, kumchafua kuwa ya kwamba yeye ni mwanamke. Na maandiko yanakueleza kuwa ya kwamba, kwa maana tukianzia 33 inatueleza vizuri, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, na yeye tayari akamchafua Mwenyezi Mungu na kumudhalilisha na kumvaisha mavazi ya kike, akamuita kuwa ya kwamba yeye ni mwanamke. Astaghfirullah. Huo ni udhaifu wa kukosa kusoma vitabu. Alikuwepo Muislamu hakusoma vitabu, akawepo akawa Mkristo wa muziki, bado vile vile hakusoma Qur'ani ama hakusoma maandiko. Tunapoendelea katika ule mstari wa 34, Mwenyezi Mungu baada Mungu si wa machafuko, baada aliendelea na akatueleza kizazi hiki katika 34, na wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, mbali watii kama vile inenavyo Taurati. Naye vile yeye anaweza sema kuwa ya kwamba ama kumsifu, huenda aliweza kupata mwanamke wa kumsifia na hadi paka kufikia kiwango ya kumchafua Mwenyezi Mungu na kumpaka machafuko machafu. Maandiko yanakuambia wanawake hawana hata ruhusa ya kunena, iwe makanisani iwe wapi, hawana ruhusa ya kunena, kwa maana wanawake kazi yao ni kutii. Tunahitaji kuona utukufu ambao Mwenyezi Mungu ama daraja aliyoiweka katika upande wa wanawake. Baada ya Yesu, Paulo akaja na kuruhusu wanawake wawe ni wenye kunena. Na hata bado ukifuatilia zile vitabu za Paulo, bado kuna zile vitabu ambazo zinakataza wanawake hawaruhusiwi kunena. Lakini upande mwingine Paulo mwenyewe akajichanganya tena bado na mkusanyiko wa vitabu zake, tena anasema kuwa ya kwamba wanawake wanene. Lakini ukiangalia haya masomo tunayoyasoma hayatoki kwa vitabu ama hayatoki kwa Agano la Kale, vitabu za kina Musa, mbali yanatoka kwa Agano Jipya. Baada ya Yesu Kristo kuondoka, bado linakukataza mwanamke hapewi ruhusa yoyote ya kunena. Tunahitaji ama kini tunatafuta daraja ya Bwana huyu Harmonize aliyoiwekea wanawake. 37 wa Korintho wa kwanza 14:37 inatueleza hivi: mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninenayo maandiko, hayo ninenayo maandiko ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Hata kama kutakuwa na wanawake wanaotokelezea kuwa ya kwamba hao ni manabii, hao ni mitume, na kutoa ishara ama waseme kuwa ya kwamba wametumwa na Mungu, itawalazimu wawe chini ya shingo za waume zao. Wakafanye nini? Wakajiulize kutoka kwa waume zao. Hata kama hao wamepata wito, hata kama hao ni manabii, lakini maandiko yanakuambia wafate maagizo ya Bwana. Alitoa maagizo wawe chini ya wanaume. Ni maana kwa nini wanastahiliwa wawe chini ya wanaume? Hapo ndipo tutafungua kitabu chetu Timotheo wa pili kuanzia mstari wa 12 hadi mpaka 14, tukifuatilia kwa nini mwanamke hata awe na utukufu kiasi gani anastahiliwa awe chini ya daraja ya mumewe kupitia katika maandiko matakatifu. Timotheo wa kwanza mstari wa pili 12, tutaanzia 12 tukielekea hadi paka 14. Kwa nini mwanamke anakuwa chini ya mumewe? Simupi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, mbali awe katika utulivu. Mwanamke kazi yake ni utulivu, awe mkali aje, awe na elimu kiasi gani kumuliko mumewe, lazima awe na utulivu, awe ni mwenye kumtii na kuwa chini ya daraja ya mumewe, hapaswi kuwa juu ya daraja ya mumewe. 13 Timotheo wa kwanza mstari wa pili 13. Kwa nini mwanamke kapewa daraja ya chini? Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa akawa baadaye. Na hiyo ndiyo sababu ya mwanamke kuwa chini ya mumewe. Kwa maana Adamu ndiye alikuwa muumba wa kwanza ama muumbwa wa kwanza. Ni sawasawa vile utaambiwa mtoto lazima utii mzazi wako, kwa maana mzazi wako ndiyo anayekuzaa. Mzazi wako ndiye alikuwa wa kwanza, alafu we mtoto ukawa baadaye.
Lazima ukamtii mzazi wako, uwe chini ya daraja ya wazazi wako ili uweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Na katika dini ya Kiislamu inatueleza kuwa ya kwamba mwanamke yeyote atakaye kanusha ishara za mumewe ama kumuasi mumewe pasipokuwa sababu yoyote, anapopinga amri za mumewe na yeye nafaa kuwe chini, unaambiwa utalaniwa mpaka siku ambayo utaleta mahusiano baina yako na mumewe na mume wako. Utalaniwa na malaika, aidha uwe umejitenga na mumeo. Utalaniwa mpaka siku ambayo mtarudiana na malaika, na mumeo akisema wewe una uwezo wa kumjibu, mbali wewe ni kutii. Isipokuwa tu akikwambia kuwa ya kwamba mkufuruni Mwenyezi Mungu, muasi Mwenyezi Mungu, hapo ndipo uko na uwezo wa kufanya nini? Wa kukanusha maneno yake. Aidha awe mwanamume mshirikina, na wewe mume mke, wewe ni mu'min, unamtambua Mwenyezi Mungu, hapo ndipo uko na uwezo wa kuongea na kumzuia, na hata ikiwezekana ndoa yenu inastahiliwa ivunjwe, kwa maana imekatazwa kuishi na mwanamume mshirikina. Hapo uko na uwezo wa kuvunja uhusiano baina yako wewe mke na mumeo. Baada ya Adamu kuwa wa kwanza, Hawa akawa wa baadaye. Katika maandiko inatueleza kuwa ya kwamba haya ambayo maandiko yanatueleza katika Biblia, Kumbukumbu la Taurati 27 mstari wa 26. Kumbukumbu la Taurati 27 20 mstari wa 26. Yesu anatueleza katika haya mambo, ama Musa anatueleza katika haya mambo ya huyu bwana kukanusha ishara za utukufu na kumudhalilisha Mwenyezi Mungu. Maandiko yanakuambia kuwa ya kwamba huyu huenda akawa amelaaniwa. Na laaniwe asiyeyaweka imara maneno ya Taurati hii kwa kuyafanyia kazi ama kuyafata na kuyatenda. Na watu wote waseme amina, amina, amina. Wewe kama utafata mambo yako kama jinsi ambavyo Harmonize anafata mambo yake, maandiko yanakuambia kuwa ya kwamba umelaaniwa, na watu wote wanyanyue mikono waseme amina, amina, amina. Kwa hivyo tayari wewe kando na kufata dini ya Kiislamu umekafilika, ushakuwa kafiri tayari katika maandiko ya kibibilia na kueleza kuwa ya kwamba umelaaniwa, na watu waseme amina, kwa maana umekata kutii haya maagizo ya maandiko, unafata akili zako. Na ukitazama katika maandiko bado vile vile ni Biblia inatueleza kuwa ya kwamba yoyote atakayefuata akili zake bila ya kufata maandiko, huyo atakuwa mpumbavu. Kwa hivyo hata wewe Harmonize umekuwa mpumbavu. Wewe ni mpumbavu kwa maana hauna elimu, haufati maneno ya vitabu, kwa hivyo umelaaniwa. Mwenyezi Mungu atabakia kuwa ni Mungu milele daima, wala hatafananishwa na chochote. Ndiyo maana katika lugha ya Kiislamu, katika Biblia anaitwa Mungu Mtakatifu, na katika Kiarabu anaitwa Allah. Pale ni kizani hakuna pale ameitwa mwanamke ya ayuhanas ya ayuhanas na Allah. Hilo hayo maneno mawili yako tofauti sana. Haitwi ya ayuhal insan, mbali yeye anaitwa ya Allahu au Allahu Akbar. Mungu ni mkuu kuliko kila kitu, na wala Mwenyezi Mungu hafananishwi na chochote. Na sisi tuko chini ya daraja zake Mwenyezi Mungu, hatuwezi tukamlingania wala hatuwezi tukamtoshe, tuwezi tukatoshekana na yeye ama kumfikia mahali alipo, na huenda hadi paka kiama ikafika bila hata ya sisi kumuona na macho yetu. Kwa maana Mwenyezi Mungu angeweka mwanamke kuwa daraja ya hali ya juu, tunapofata maandiko, kwa hakika angeweka Mama Mariamu katika daraja ya juu. Ama mwanamke angekuwa na uwezo wa kuliko mwanamume. Unaposoma Mathayo 10, ukisoma katika wanafunzi wa Yesu Kristo 12, kwa hakika angesahau mama yake, kwa maana mama yake ametakasika. Mamake ametakasika. Lakini akasimamisha wanafunzi 12, akamsahau mama yake Mariamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na siku hizi tuko hadi paka na mitume wa mama, ambavyo maandiko inatueleza kwa kwamba hata kama wewe umejitokelezea sijui ni nabii, hata kama wewe ni nabii mama, imekulazimisha uwache ukue chini na ufate maagizo ya Bwana Mungu wako ambaye amenena. Kwa hivyo mtu ambaye anastahiliwa atakasike ama atukuzwe zaidi ingekuwa ni Mariamu mamake kumzaa Yesu Kristo. Kama ingekuwa ni kuabudiwa, yeye ndiye anastahiliwa aabudiwe. Kama ingekuwa katika mitume ama katika wanafunzi 12 wa Yesu Kristo, mamake Mariamu ndiye angekuwa wa kwanza, ama ndiye angekuwa wa kwanza kuabudiwa, ama ndiye angekuwa mtume wa kwanza ama nabii wa kwanza, na yeye ndiye angekuwa mtoaji ishara, mtoaji maneno, mhubiri mzuri sana wa kwanza. Lakini katika siku zote Mariamu alikuwa chini ya mzee Yusufu, amelelewa na kina Imrani, lakini bado Mariamu alikuwa chini akisikiza ya Zakaria, amelelewa nao katika utukufu wake, amebarikiwa kila mahali popote. Kwa hivyo ni vyema muweze kuelewa maandiko jinsi ambavyo yanasomwa na yanatafsiriwa. Ni vyema wewe kama wewe Mkristo, uwe Muislamu, kusomewa neno. Siku hizi vitabu zimekuja za kila aina ya lugha unayoielewa. Iwe wewe ni Mswahili, uwe wa kabila gani, sasa hivi vitabu zote Wamezitoa kwa lugha unayoielewa. Ni vyema ukachukue kitabu ukakae chini ukasome maandiko, na mahali kama uelewi ukawaombe wale walio na elimu kukuliko wakakufundishe, uweze kufundishwa maandiko vizuri kuliko usomewe ama kuliko uambiwe kuwa ya kwamba kitabu imesema ama kitabu inasema. Hakuna haja kusomewa, tafuta elimu ya kutosha, soma maandiko ya kutosha, wacha kutumia akili zako. Maandiko yanakwambia kutumia akili zako, hiyo ni sana kuwa mtu mpumbavu, hutumia akili zake mwenyewe bila ya kufata maandiko. Kwa hivyo, ndugu wapenzi mnaonisikiza na mnaofuatilia mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa, hayo ambayo nimeweza kuwafikishia ni kuzingatia na kuyafata. Maana ya mawaidha ni kufuatilia na kutilia maanane, ujue lile ambalo hujalijua, hujalifahamu. Ni vyema mkajifundishe neno la Mwenyezi Mungu. Ninashukuru sana, ninawatakia siku njema, siku ya Ijumaa kwa kila mmoja, kwa kila binadamu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.